The Playlist.
Yes, you already know, eh? Kwenye show like Baba the Playlist, mimi ni the baddest boy Omari Tambo aka LilOmmy, ngoma inaitwa GUTA, jamaa anaitwa Tanayzer, yes? Kama kawa.
Bwana, kama kawa bwana, kama kawa.
Mzuka. Uko fresh?
Niko poa sana niambie.
Haina noma. Ngoma yako hii hapa tumetoka kuintroduce inaitwa GUTA.
Ya, kweli.
Idea hii ngoma mpaka kuita GUTA ni aje ni aje?
Bwana, hii idea bwana ilikuwa ni kitu fulani hivi kilitokea tu. Siku moja nilikuwa nimekaa zangu maskani kwetu tunapenda kukaa watu wengi sana. Akapita mjamaa mmoja hivi Mnyamwezi hivi, ana bonge, yani bonge moja la mzigo kwenye guta. Umeona? Yani ni mzigo mkubwa sana mpaka ikafikia kipindi mimi nikawa nawauliza wanangu, bwana ule mzigo unafika kweli ule? Mbona mzigo mkubwa namna ile? Lakini mwisho wa siku nikagundua kwamba ule mzigo unaweza ukafika salama kutokana na speed anaenda nayo.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona hichi ni kitu kizuri sana nikitumie. Kuna watu wanapata tabu sana katika mazingira ya kutafuta pesa, lakini ndio maisha yetu ya Kitanzania na maisha ya duniani, kila sehemu kuna hali ngumu. Nikaona nifanye hicho kitu mzee.
Alright. Hii ngoma ndo ngoma yako ya kwanza au you've been kwenye game kwa muda kidogo?
Kwenye game mimi nipo muda kidogo, niseme ukweli. Nilikuwa muda kidogo nishai kufanya nyimbo fulani fulani, lakini hazikuwahi kufika sehemu, hazikuwahi kufanya vizuri. Kwa hiyo ngoma yangu hii hapa ndio official kabisa, ni ngoma yangu mwenyewe, lakini nishai kufanya collab. Collab nishai kufanya na watu collab, lakini mimi mwenyewe binafsi hii ndio nyimbo yangu ya kwanza kabisa ndo naanza.
Umesikilizia muda gani kwenye game?
Bwana, muda mrefu sana mpaka sasa hivi miaka yangu ya kusota mzee kama miaka 15 hivi.
Eh bana.
Miaka 15 manake mziki wangu mimi nimeanza, safari yangu ilikuwa ni ndefu sana, ni muda mrefu sana nimeanza kuimba toka mwaka 2001 nimeanza kuimba mziki. Ila mwaka 2005, 2004, 2005 ndo nilikuwa niko serious kufanya mziki. Nikawa nimeacha mambo yote sasa, na sasa hivi naamua kufanya game. Umeona? Msoto ni mkubwa sana game, hakuna mtu asofahamu hilo. Awe mwanamuziki, awe shabiki. Katika harakati za mziki, katika kupambana kwangu ndo nikafika kipindi nikawa nafanya hizo collab ambao singependa kuzitaja. Unaona bwana? Lakini sasa kwa sasa hivi naweza nikasema kuna sehemu mwenyewe naona kuna kitu kinafuata.
Ni kwa sababu umeanza kufanya kazi na Babutale?
Ya, ni muda mrefu nimeanza na kufanya kazi, lakini mziki unahitaji subira.
Ilikuwa
Ni muda mrefu nimeanza kufanya kazi na Babutale. Babutale ni babangu wa mziki, naweza nikasema hivyo. Mjomba Idi ni babangu wa mziki, naweza kusema hivyo. Kwa sababu niko nao muda mrefu, lakini kuna kile kitu kinaitwa subira, unajua? Subira ilikuwa inatakiwa mimi mwenyewe binafsi nijitambue kwamba nahitaji kusubiri ili siku moja nifanyiwe kitu kizuri.
Oh yeah.
Japokuwa wasanii tuna kiu sana ya kutoboa mapema, lakini ikanibidi nisubiri Mnyamwezi.
Tanayzer, ili jina limekaje kaje mpaka limekuja kwa Tanayzer?
Bwana, kwanza kabisa jina langu mimi kamili naitwa Saidi.
Saidi.
Si Tanayzer, jina langu kamili naitwa Saidi. Ila jina la Tanayzer ni jina la muziki, ni jina la kwenye game, na ili jina nilipewa mimi, nilipewa na mtu. Kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nikiwa sehemu hivi kunakuja watu wengi sana. Mimi nilikuwa mtu story nyingi sana kuchekesha nini hivyo.
Oh yeah.
Umeona? Sasa kuna jamaa mmoja akaniambia, bwana wewe ni Tanayzer. Tanayzer maana yake mwenyewe alivyoniambia maana yake ni nuru. Kwa hiyo ile jina nilipewa na mtu, ni mtu mzima sana hivi ndo alinipa ile jina. Kwa hiyo ikajikuta nikalipenda, ndo nikalitumia kwenye game.
Video imetoka ya?
Video bado, video na nahisi wiki ijayo itakuwa tayari.
Video itakuwa tayari wiki ijayo.
Ila nishaanza kushoot baadhi ya vipande, nishaanza kushoot.
Okay. Umekuja kwenye game ya Bongo Flava 2017, unasema umekuwepo kwa muda mrefu sana kama miaka 15 hivi.
Yeah.
Right now unafanya kazi na Babutale.
Na mjomba Idi pia.
Yeah, watu tegemee nini kwenye game ya Bongo Flava?
Bwana, kwanza naweza nikasema kitu kimoja. Kutokana na miaka mingi sana tumesubiri au nimesubiri, muziki mgumu sana, watu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Kiukweli nimejipanga, ila siwezi kujitamba sana kwa sababu wananchi wanahitaji kuona kazi, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi cha kuwaambia au cha kuahidi mafansi wa Bongo Flava, au sio, na mafansi watakao nikubali mimi au walioanza kunikubali kuanzia dakika hii hapa, kwamba wategemee kitu kizuri kutoka kwa Tanayzer, kwa sababu nimejipanga vizuri, nafanya kile ambacho wanachokuwa wanakihitaji wao na watu wengine pia. Naamini kabisa naweza kumvuta mtu hata kama anakuwa hapendi mziki akaupenda kwa sababu yangu, kwa sababu naingia kabisa indie.
Okay, Tanayzer, mfanya kama unatu bless hivi na ngoma yako ya GUTA. Let's do this.
Asubuhi minaamka sina tadara, moyo na hema ila mfuko ni majarala. Mjini sina ndugu, niko mimi na Mungu wangu. Ofisi yangu rodi na sakanya na guta langu. Geto kigogo wowowo, siwezi kupanga Masaki. Mlo miogo wowowo, mwenzenu na misi chapati. Geto kigogo wowowo, siwezi kupanga Masaki. Mlo miogo wowowo, mwenzenu na misi chapati. Zile migomba gara na guta huku sijara, na mabosi msara, mzigo kwanza ndo mshahara.
Nipo bize na kazi, sina muda ta kusoma gazeti, sina pesa mavazi, nitaipataje ya konga mabinti? Ruti za posta Mbezi, guta langu alikamatwi na trafiki. Maisha bongo kitanzi, bora ni haso sinyongwe na dhiki baba. Minaguta na tete, na saka riziki kuliko kukaba. Pesa sipigi teke, sichagui mzigo chochote na beba. Nikikosa limba yawe, oyawe, nashukuru Mungu nikalale sawa eh. Nikikosa limbaya nashukuru Mungu nikalale sawa eh.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah, ya kibabe sana hiyo. All right. Kitu chochote ambacho ungependa kuachana mashabiki right now, kama unataka kushare ma Instagram, Facebook situation huko Instagram, Snapchat.
E bwana, kwanza kabisa naweza nikaongea kitu kimoja muhimu sana kwangu, mashabiki wangu ambao walishaanza kunifuatilia kwa muda mfupi toka niachie nyimbo yangu. Naomba tuwe makini pamoja na mimi kuangalia safari yangu inafika wapi, kwa sababu mziki kwenye game ndo naanza. Kwa ngoma yangu mimi binafsi ndo naanza, kusema kweli niwe muwazi, na safari ya mziki ni safari ndefu sana, inahitaji support kwa kila mja, unaona bwana. Na kuhusu swala zima la Instagram, jina langu la Instagram natumia Tanayzer TZ. Ukiandika Tanayzer TZ, Tanayzer TZ utakuwa ushanipata. Meneja yangu ni Taraza Mradi, utakuwa ushanipata kabisa. Kitu chochote ukitaka kushare kuhusu mimi itakuwa ni fresh zaidi. Kama kawaida, tuwezi kuongea mengi.
All right. All right. So washikaji, ndio hivyo hapo, ngoma inaitwa GUTA Tanayzer. Yes, hii ni talent mpya kwenye game ya Bongo Flava, even though imekuwepo kwa muda mrefu. Kama una chochote, kwa sababu ngoma umeshasikia, unaweza ka drop kwenye 0762 812 406. Share your comments, dondosha comments zako kuhusiana na ngoma hii, au sio? Instagram, Facebook na Twitter at Times FM TZ at LilOmmyTV, you already know.
The Playlist.